Nyinyi nimeona nyinyi ni watu werevu. Na kule kwetu Nyeri sisi tumejengewa mahospitali kama General Hospital yetu. Ruto ametupatia 1 billion ya kujenga hospitali yetu, kwa sababu tumesema tunakaa ndani ya serikali, tuchukue ile kazi tulishagua serikali itusaidie. Ya mwisho, watu wa Nakuru, niongee. Unajua mimi naitwa Mukami, na mnajua Mukami alikuwa bibi yake Kimathi, si ni kweli? Nataka kuongeresha SG wa chama yetu ya UDA, lazima aheshimu Wakikuyu. Ni vibaya sana, ni vibaya sana. Mnanisikiza? SG anatakikana ajue amekalia hiyo kiti ya SG wa chama ya UDA kwa sababu Wakikuyu walishagua serikali. Ni kweli ama ni uongo? Tuliamka mapema tukachagua hii serikali. Na ile kitu wanajaribu hata kutusukuma nje tutoke ndani ya serikali, hatutatoka, tunakaa ndani ya serikali. Nataka kusema hivi, siasa ya ukabila imepitwa na wakati. Na ndio sababu nimesema hapa Nakuru, hapa Bahati kuna Wajaruo, kuna Wakikuyu, kuna Waturkana na mnaishi pamoja kama madugu na madada, si ni kweli? Hebu tuambie SG wa UDA, mimi nilikuwa naongoza chama ya UDA Nyeri na leo niko ndani ya UDA. Akiendelea kuongea hivyo tutaenda kumtoa kwa hiyo kiti, aende akienda. Aende akienda. Washeni niwaambie, huyo SG kuna mama anaitwa Veronica Maina mwenye ameketi pale. Mnaona Veronica? Veronica ndiye alikuwa secretary wa chama ya UDA. Yeye amepatiwa nafasi mbili, yeye ni secretary general wa chama ya UDA na yeye ako East African Community. Ndio anatuletea hiyo maringo yake. Asituletee, tutakaa ndani ya serikali, apende asipende. Nakuru eh! Nakuru eh! Nakuru eh! We inyuĩ mwakũrĩa mũico Nakuru eh! Mũrĩega. Asanteni sana kwa majina, mimi naitwa Rahab Mukami, Maendeleo Mashinani, Mama County wa Nyeri. Nauliza aje hapa Nakuru kuna watu wa kutoka Nyeri? Mko wapi watu wa Nyeri? Kwa hivyo Nyeri tuko Nakuru. Hapa Nakuru kuna Wakisii. Wakisii mko wapi? Hapa Nakuru kuna brother wetu kutoka kule Kisumu, Wajaruo. Mko ndani ya nyumba. Waturkana mko huku. Asanteni sana. Hapa Nakuru leo mimi kama mama kaunti wa Nyeri, haya mimi nimekuja kuambia vile gavana wenyu na Mrembo anawaambia. Nataka watu wa Nakuru munisikize na munisikize kabisa. Watu wa Nakuru mlishagua ile serikali iko leo. Mtu mwenye alishagua serikali munionyeshe kwa mikono. Kwa hivyo nyinyi mlishagua serikali, mko ndani ya serikali. Mwenye alishagua gavana, mwenye alishagua Gikaria na mwenye alishagua dada yangu Mrembo Njoki. Asanteni sana. Nataka kuambia hivi watu wa Nakuru, hamwezi chagua serikali alafu mtoke ndani ya serikali. Lazima mkae ndani ya serikali ndio mfanyiwe kazi. Ni kweli ama ni uongo? Sisi kule kwetu Nyeri tumekaa ndani ya serikali kwa sababu kahawa yetu imepata pesa. Mimi nilikuwa nafuna kahawa, tulikuwa tunalipwa 30 shillings per kilo. Leo kule Nyeri wakulima wa kahawa wanalipwa 160 shillings per Kilo. Nauliza watu wa Nakuru, nikikuja hivi nimeona barabara yenu inatengenezwa. Mnataka hiyo barabara yenu itengenezwe ama isitengenezwe? Nataka kushukuru Mheshimiwa Mrembo. Mnajua Mheshimiwa Mrembo alikuwa amesimama na chama ya Jubilee, ukweli ama uongo? Lakini ni msichana mwelevu, amekaa kwa serikali ndio muweze kujengewa mashule, muweze kujengewa barabara, ndio maisha yenu iende nywe. Halo Nakuru hae. Gavana anafanya kazi ama hafanyi? Washeni niwaambie. Asanteni sana. Gavana si anafanya kazi? Washeni niwaambie watu wa Nakuru, mtu haashiriangi ile kitu ameshika hivi. Mtu haashiri. Gavana anajenga masoko ama hajengi? Gavana anajenga mahospitali ama hajengi? Watu wa Nakuru, hebu mnionyeshe mtarudisha gavana. Watu wa Nakuru, nataka mnionyeshe mtarudisha Mrembo. Mtachagua Gikaria kama seneta. Nyinyi nimeona nyinyi ni watu werevu. Na kule kwetu Nyeri sisi tumejengewa mahospitali kama General Hospital yetu. Ruto ametupatia 1 billion ya kujenga hospitali yetu, kwa sababu tumesema tunakaa ndani ya serikali, tuchukue ile kazi tulishagua serikali itusaidie. Ya mwisho, watu wa Nakuru, niongee. Unajua mimi naitwa Mukami, na mnajua Mukami alikuwa bibi yake Kimathi, si ni kweli? Nataka kuongeresha SG wa chama yetu ya UDA, lazima aheshimu Wakikuyu. Ni vibaya sana, ni vibaya sana, mnanisikiza? SG anatakikana ajue amekalia hiyo kiti ya SG wa chama ya UDA kwa sababu Wakikuyu walichagua serikali. Ni kweli ama ni uongo? Tuliamka mapema tukachagua hii serikali. Na ile kitu wanajaribu aje kutusukuma nje tutoke ndani ya serikali, hatutatoka, tunakaa ndani ya serikali. Nataka kusema hivi, siasa ya ukabila imepitwa na wakati. Na ndio sababu nimesema hapa Nakuru, hapa Bahati, kuna Wajaruo, kuna Wakikuyu, kuna Waturkana na mnaishi pamoja kama madugu na madada, si ni kweli? Hebu tuambie SG wa UDA, mimi nilikuwa naongoza chama ya UDA Nyeri na leo niko ndani ya UDA. Akiendelea kuongea hivyo tutaenda kumtoa kwa hiyo kiti, aende akienda. Aende akienda. Washeni niwaambie, huyo SG kuna mama anaitwa Veronica Maina mwenye ameketi pale. Mnaona Veronica? Veronica ndiye alikuwa secretary wa chama ya UDA. Yeye amepatiwa nafasi mbili, yeye ni secretary general wa chama ya UDA na yeye ako East African Community. Ndio anatuletea hiyo maringo yake. Asituletee, tutakaa ndani ya serikali, apende asipende. Nakuru eh! Nakuru ah! Asanteni sana. Ya mwisho, ya mwisho, Deputy President wa hii Kenya anaitwa nani? Anaitwa nani? Tumeona huko Mombasa wakijaribu kumfanyia madharau. Wakumbuke Kindiki, yeye ndio Deputy President wa hii serikali ya William Samoei Ruto. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tupigieni Mukami makofi. Nĩ Mau Mau kana nĩkĩ? Matihakagwo.